Jina naitwa Nora Ayubu. Kiukweli vitendo hivi vya udhalilishaji hasa kuwaonea wanawake Arusha vimekithiri. Tunaomba na tunasikia uchungu si kama kina mama. Tunaomba serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan iwe mbele katika kutafuta hawa watu wanaotendea vitendo vya kudhalilisha wanawake na kuaibisha wanawake. Kiukweli Jackie ameumia sana, ametolewa meno na ameumia sehemu za jicho sana. Yaani hata siwezi kuelezea jinsi anavyopata hayo maumivu. Maumivu mengi anayajua yeye, lakini kiukweli ameumia kiasi kikubwa. Ushauri wangu ni kwamba wanawake tujiweze kujitegemea wenyewe, tusitegemee wanaume. Tufanye kazi, tujitume, tulee watoto wetu na familia zetu. Wanaume sasa hivi wamekuwa kama wanyama, sawa sawa na simba.
Jina yangu naitwa Godfrey Mrema. Mimi kwangu ninadhani kwa wanaume hichi kitendo hakikubaliki, kwa sababu ingekuwa ni sahihi au kingekuwa kinakubalika, tungekuwa tunayasikia matukio yakifanyika kwenye kila familia, lakini hakikubaliki kwa jamii yoyote. Kwa sisi wanaume ambao tunatajwa tunaonekana kama ni wakatili. Ukatili ni asili ya mtu ndani yake na malezi aliyolelewa na familia ya kwao na nyumba ya kwao. Sio kwamba wanaume wote ni wakatili. Ukiona umeshindwana kuishi na mwanamke, ni vizuri ukachukua hatua tu ya kuachana naye kuliko ni kumweka ulemavu au kumuumiza, tena by kitendo ambacho mtu mwenyewe una familia naye, una watoto naye. Unategemeaje watoto watakuja kukuonaje baba gani baadaye, baada ya kitendo unachokuwa umekifanya? Kwa hiyo mimi nadhani kwa wanaume, sisi wanaume tunapaswa, sisi, mimi ni Mkristo, Biblia inatuambia kwamba tuishi na wake zetu kwa akili. Na hata hilo litakiwa liwe ni tendo moja la kutumia akili tu kuepusha ukatili, kwa sababu ukatili haukubaliki. Hakuna mwanaume yeyote anafurahia hichi kitendo. Na mimi nitoe tu rai kwa wanaume, ukiona mwenzako ameshindwa, kimbia wewe, mwachie nyumba, mwachie na watoto, katafute mahali kajifiche, kuliko ufanye kitendo cha ukatili. Huo ni ukatili alichofanyiwa huyo binti Jackie, lakini pia na sisi wanaume tunalaani hicho kitendo.
Kwa majina naitwa Sofia Atwai Yusufu, kwenye mtaa Daraja Mbili, mtaa wa Kati. Nimelisikia hili jambo na nilipokea kwa majonzi sana, kwa sababu ni jambo la kusikitisha, hatujapenda. Vitendo vya ukatili vimezidi sana, tunaonewa sana wanawake. Tunaombeni mtusaidie, kwa sababu jambo kama hili limetushtusha sana. Ikiwa na mimi nafanya kazi huku, hata mimi pia nitakuwa ninaingia uoga. Na imani tukio litafanyiwa kazi na tutasaidika, uoga utaondoka. Kwa ushauri wangu mimi ningeona unaishi na mwanaume ndani na anafanya vitu kama hivi, ni bora useme kwa ajili ya kuokoa nafsi yako na kusaidia wengine, kwa sababu unapozidi kunyamaza unazidi kutengeneza uhalifu, unazidi kumpa yule mtu nafasi ya kuzidi kutengeneza uhalifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwa ushauri, mtu unaishi na mtu ndani na anafanya matukio kama haya, umweke wazi ili vyombo viweze kufanya kazi zao.
Ninaitwa Prosper Msofe, ni diwani wa kata Daraja Mbili. Mkuu wa mkoa amekuja kwa ajili ya kulaani tendo hili, na mimi binafsi kama diwani wa kata Daraja Mbili nalaani sana uovu uliofanyika. Binti huyo amepigwa, amejeruhiwa, ameng'olewa meno. Jambo hili jambo la kinyama, hakuna mwanadamu anayestahili kufanyiwa na kitendo cha namna hiyo. Kwa hiyo nitoe rai na niombe serikali kuchukua hatua zote stahiki zinazotakiwa. Nimshukuru Mama Samia amemtuma RC hapa kwa ajili ya jambo hili. Ina mfano mzuri na itatuma salamu nyingi sana kwa wananchi wote na wanaume wengine kwamba tendo walilofanya ni tendo la kifadhuli na laaniwa na kila mmoja duniani na hata mbinguni.